Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, imamu wetu wa msikiti huu, ndugu viongozi wa msikiti, ndugu waumini wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuipata leo ibada hii ya swala ya Ijumaa hapa Saateni. Pili ni ushukuru uongozi wa msikiti kwa kunipa fursa hii ya kusalimia, kutoa salamu zangu kwa waumini wa hapa Saateni. Kama ilivyo kawaida, nimekuwa na swali swala za Ijumaa katika misikiti mbalimbali. Kuna wakati ninakuwa na jambo la kulifikisha kwa watu na kuna wakati ninasimama kwa ajili ya kutoa salamu tu. Kwa hivyo leo nimesimama kwa ajili ya salamu, kwa sababu yote ambayo yalitakiwa kusemwa alhamdulillah tumeyapata kwenye hutuba, yanatosha kabisa. Hotuba yetu ya leo imesisitiza umuhimu wa umoja, imesisitiza umuhimu wa kuwa pamoja watu wote ili tuweze kupata maendeleo. Na hili ni kubwa sana. Bila umoja wa watu, bila kushirikiana, bila ya kufanya kazi kwa pamoja, maendeleo hayawezi kupatikana. Kwa hivyo namshukuru sana khatibu wetu wa leo kwa kulifikisha jambo hili kwa ufasaha mkubwa. Umoja ndio unaoleta amani katika nchi. Watu wasipokuwa wamoja, kukiwa watu wamekuwa makundi kwa makundi, basi amani nayo haipatikani. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kawaida yangu, nimesimama kusisitiza umuhimu wa umoja, umuhimu wa amani, na baada ya hapo umuhimu wa kila mmoja wetu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kupata maendeleo. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu iko katika hali ya amani, nchi yetu wananchi wake wako katika hali ya umoja. Kilichobaki sasa hivi ni kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kupata maendeleo tunayoyatarajia. Yapo mambo mawili matatu ambayo bado ni changamoto. Mathalan ni ugonjwa huu wa korona. Ugonjwa wa korona umeendelea kuwa unakuja kwa mawimbi. Tuliambiwa kuna wimbi la kwanza likapita, likaja la pili likapita, sasa hivi tunaambiwa kuna wimbi la tatu. Ni muhimu kwetu sote kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu. Ugonjwa ni ugonjwa ambao unaathiri si afya za watu peke yake, bali hata uchumi wa nchi. Sisi tumeona katika serikali jinsi mapato yalivyopungua katika kipindi kirefu sasa kwa sababu ya ugonjwa huu. Watu wa nje hawaingii, hawaji, au wanakuja ni wachache kuliko ilivyokuwa kawaida, na maana yake ni pato la serikali linapungua. Kwa hivyo tuna wajibu sisi sote, kwanza tujilinde sisi wenyewe dhidi ya ugonjwa huu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hili ili uchumi wetu urudi katika hali ya kawaida. Tuna mengi tunayotaka kuyafanya ya kimaendeleo, lakini yatakuwa magumu kuyafanya endapo kipato cha serikali na wananchi wake kitaendelea kuwa kidogo. Ili moja. Lakini la pili ni changamoto iliyozungumzwa vile vile na katibu wetu kwenye hotuba leo, mambo maovu katika jamii. Amezungumza madawa ya kulevya, amezungumza udhalilishaji. Bado mambo hayo kila siku ya Mungu ukisikiliza vyombo vya habari unayasikia. Leo yametokea hapa, kesho huku, kesho huku. Bado hatujapata ufumbuzi wa mambo haya. Na mambo haya kwa sababu yanatokea ndani ya jamii, haiwezi ikawa anayeweza kushughulikia ni mtu mmoja au wawili.
Sote kwa ujumla wetu tuna wajibu wa kushughulikia hili ndani ya jamii zetu. Khatibu amesema njia nzuri ya kuisaidia serikali ni kuwatambua hawa wanaofanya mambo haya na kufahamisha, kutoa taarifa kwa serikali kwamba tunajua anayeuza dawa za kulevya mathalan ni fulani, ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kurudia yote yaliyosemwa. Hotuba ile imekuwa nzuri, yenye ufasaha mkubwa, nachelea kuiharibu, lakini niseme tu nimesimama hapa kwa madhumuni ya kutoa salamu zangu kwenu. Leo nimefurahi sana kwamba nimepata fursa ya kusimama mbele ya waumini wenzangu hapa Saateni kutoa salamu zangu kwenu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuja kushiriki ibada hii ya swala ya Ijumaa pamoja nanyi. Baada ya kusema hayo, niushukuru tena uongozi wa msikiti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.